Kataa hicho kitu kabisa na usikubali kikaribia Ikulu. Huo ndio ushauri wetu. Because if you want to risk taxing the church, it is at your own risk. Hiyo ni shauri yako. That will be the greatest plunder ya maisha yako.
Why they are cooking to kill us, to make us refugees in our country. This is the time to every country, as you will listen to these media people. We are saying no, and we will continue saying no. We will sleep saying no, and we will awake saying no.
Na mtazamaji, kanisa limeanza kujitenga na William Samoei Ruto na pia kupinga ile sheria mpya ambayo inataka kuletwa ndani ya kanisa sasa hivi, sheria ambayo itawaruhusu wale wahubiri wakuwe na stakabadhi ambazo zinastahili ndiposa waendeleze neno la Mungu. Na pia pale kanisani, kila kanisa linastahili kuwa na license ili kuoneshana ya kwamba serikali imekubali lile kanisa liweze kufanya kazi ama mambo ya Mungu yaweze kufanyika ndani ya lile kanisa. Kwa sababu mtazamaji wangu, kuna makanisa ambayo yamekuja kujitokeza ya kitapeli, makanisa ambayo yanawalaghai wananchi, makanisa ambayo yamegeuzwa kuwa sehemu za biashara, na ndio maanake serikali imekuja na sheria ili kuregulate makanisa ili wananchi waweze kutofautisha makanisa ambayo ni bandia na makanisa ambayo ni ya ukweli. Lakini wahubiri, wachungaji pamoja na manabii wa Mungu wamekuja kuungana kwa pamoja na kupinga hizi sheria ambazo kuletwa ndani ya kanisa na William Samoei Ruto. Na kanisa linahisi ya kwamba William Samoei Ruto amekuwa akitumia nyumba ya Mungu kwa manufaa yake mwenyewe. Amekuwa akipiga siasa ndani ya kanisa na hilhali kanisa limekuwa likinyamaza. Na sasa kanisa limeona kwamba halitanyamaza zaidi, kama mbaya mbaya. Hawako tayari kumsupport William Samoei Ruto tena, na watasimama wahakikisha ya kwamba wamepinga hizi sheria mpya ambazo zinataka kuingizwa ndani ya serikali. Mtazamaji, hebu sikiza baadhi ya wahubiri kutoka hapa nchini Kenya vile ambavyo wanazungumza kuhusiana na hii sheria mpya ambayo inataka kuingizwa ndani ya kanisa.
Wanasiasa wetu, ikiwa mchungaji amekuwa tajiri, ni Mungu amemuinua. Tafadhali msianze kuingilia kwa sababu mchungaji fulani amekuwa tajiri, na mkumbuke zile pesa anazozipokea pia kuna vitu wanafanyia. Wengine wako na magari wanatumia, wana service. So msione mchungaji ametajirika mnaanza kuingilia makanisa. Hatuna pesa. Sisi tuko nazo tunafanyia maendeleo ya kanisa. Na jambo la pili, msianze copy pasting mambo ya nchi zingine mtuletea Kenya. Kenya ni nchi iko huru na inajisimamia yenyewe.
Kataa hicho kitu kabisa na usikubali kikaribia Ikulu. Huo ndio ushauri wetu. Because if you want to risk taxing the church, it is at your own risk. Hiyo ni shauri yako. That will be the greatest plunder ya maisha yako. Jambo kama hilo alijazungumziwa taifa la Kenya tangu 1963. Ati Mheshimiwa Rais ambaye anaongea kwa ndimi ndiye anakuja kusupervise kitu kama hicho. Tunakuombea ukatae na Mungu akusaidie uone zaidi.
Kanisa inatoa tax. Tunatoa tax, wale washirika tuko nao wako sokoni wanatoa tax. Ukinunua hata hii chuara ni tax, ukienda ukinunua hata Colgate ni tax, kila kitu tunatoa tax. So hakuna maneno ya kusema tena, hatuogopi tena mambo ya kutoa tax. Hatuogopi maneno ya kusema kwamba makanisa na mambo mengine. Usione kama tunaongea kama ni watu tunaogopa. Kuna watu tunatetea. Wengine hapa tumerejesta makanisa na vitu vingine labda iko sawa. Hata masomo labda tumesoma. Hiyo freedom na hiyo kipengele hamwezi kutoa. Kama Kenyatta hakutoa, Moi hakutoa, Kibaki hakutoa, Uhuru hakutoa. Sasa Rais Ruto na ndimi na kusema Bwana asifiwe. Hii si Bwana asifiwe, mwende muifikirie sana ili mjue kwamba Bwana asifiwe sio kusema tu. Ruto tunakuomba, tunakupenda, tunakuombea, but hii neno ongea mapema, sio ati ifike kwako ndio ukatae. Sema hiyo maneno toa, hii maneno ya homosexual nini yote toa. Hiyo hata kama ilipitishwa hatujakubali. Na hivi karibuni tunaweza kuvaa manguo tuende ma street kupinga hiyo. Hii wacha ishe. Tutapinga hiyo kwa sababu hatujakubali kwamba uliweka saini na ukafikiri tumenyamaza.
Na hili jambo kwa kuwa linaleta utatanishi, linazuia baraka. Kwa hivyo tunaomba sauti na maoni ya kanisa isikilike, itambulike na kuwe na mwelekeo ufaao wa kutukuza jina la Mungu.
Hakika ni vibaya sana wakati tunaambiwa tulipe tax, na kanisa ni moja ya ambao tunachukuaga mzigo wakati wameingia magumu na masito.
Huwa waingia kanisani, hutuambia tuwaombee hizi kura ili angalau tushukue kwa imani ile Yesu ametupa, na Mungu akishuka tunaomba, na wengi wanashukua, wanapata, wanaendelea. Lakini wakifika kule bungeni wameenda tena wamegeuza, wanataka tulipe tax. Tumeomba katika jina la Yesu, vile Yesu aishivyo, hiyo yote tumeomba Mheshimiwa Rais, hiyo ikome.
As you know, this is what has attracted a lot of us here today, and it is also going to attract you, members of Fourth Estate, because your shows, your gukas, everybody, your uncles, they are affected by the forthcoming increment of the bill, especially in Nakuru County. I heard from sources that tomorrow they are going to file a motion in our local bunge there to start bringing this to increase. Other people are saying that the calculated increment is going to be 600% to 1,000%. This make me to force a question, or to ask to force a question, whether it is not what pronounced dead in national government is brought to resurrect in our county. And I also ask myself, you should ask yourself, we had Kiambu County. They have removed about increment of the land. Why is the Nakuru? And if you hear something is brought to Nakuru, Nakuru is the hotbed of political hotbed. Now they wanted to start Nakuru, what was rejected in national parliament about that what fallen. They want to resurrect it here in Nakuru. We should tell all the people, because when you see something start in Nakuru, it is empty to go to every corner in Kenya. Therefore, we are asking everybody, all the corner of Kenya, to prepare to say a big no to any increment of the land, not only going to court, because that is not an optional, we can go, but also let's raise and stand with our 2 feet to tell those people we erected, they are our children. They are not very special. They are not angels. Why they are cooking to kill us, to make us refugees in our country? This is the time to every country, as you listen to these media people. We are saying no, and we will continue saying no. We will sleep saying no, and we will awake saying no. Because our shows, our gukas, our brothers, can you imagine one of my neighbors was paying 4,000 annually. He is now going to be demanded, I heard he showed us 60,000, 60,000. My land, for instance, they are charging me. I was paying 3,600. They increased it to 13,600. Now, if they can multiply to 600, my land will be their land. Therefore, whoever, whether you are a governor, whether you are an MCA, whether who you are, we have refused this completely. And you have not seen yet. If you engage us on a battle, we will say we are amen to that, and we will say we are engageable. We will confront you to the maximum. Therefore, wherever you hear, start screaming all over Kenya. We can't agree with that kind of thing in the name of Jesus. Amen.
Amen. Yeah, maybe tell us about your view about the use
He has commented, but I will say, when you see the politician flocking in the church, they don't have love for you, they love for your vote. And the church has opened their eyes. They have said no to that game of welcoming them now, terrorizing us in that way. And then, do you know, I have heard people saying, there is a book the politician read, it's called Use and Dump. Use and Dump. That is not Bible. That is the book from the devil. We cannot be used and then be dumped later on. To the politician, if you are not a faithful, we say to you, bye-bye, stay far, and comes the election.
We will also front someone who has got the Spirit of God in us. Amen. Thank you.
There is no words that we can use truly to describe. We notice that very, very clearly, that our churches again are inviting politicians to make statements.
Na mtazamaji, ili kuzuia utapeli zaidi ndani ya kanisa, serikali ya William Samoei Ruto ilitengeneza sheria ambazo zitakuwa zinafuatwa na kila kanisa hapa nchini Kenya, na tayari ile bill imeweza kupitishwa na inangoja kupelekwa kwa President William Samoei Ruto ndiposa akaisaini kama wa mwisho. Lakini kanisa, mtazamaji wangu, limesimama na linamuomba William Samoei Ruto aweze kutupilia mbali hiyo bill na hizo sheria mpya ambazo zinataka kuregulate kanisa. Kanisa linataka kuwa regulated ili kuhakikisha kwamba alijageuzwa kuwa sehemu ya biashara kama vile ambavyo makanisa mengi hapa nchini Kenya yanafanya sasa hivi. Yamekuwa ni makanisa ya kunufaika kutoka kwa wananchi, makanisa bandia kama lile kanisa la kule Shakahola ambalo, mtazamaji wangu, liliweza kusababisha vifo za watu wengi. Serikali sasa imekuja inataka kuchukulia hatua kanisa na kuweka sheria mpya ambazo zitakuwa zinafuatwa na kila kanisa. Lakini mtazamaji wangu, mapasta na wahubiri wa Mungu wako tayari kuingia hadi kwenye maandamano ili kupinga hizi sheria zisikuwe implemented ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa limekuwa pale na limekuwa free likifanya kazi yake, na kama kuna mtu mmoja ambaye amefanya makosa achukuliwe hatua za kisheria akiwa peke yake, bali sio kwa kanisa kwa ujumla kama vile ambavyo serikali inataka kufanya. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini kabla sijatamatisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.